Ambako hapo jana tulishuhudia michezo 18 ikipigwa, kwa maana timu 36 zilikuwa uwanjani kucheza hatua ya mwisho ama mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Ulaya ambako Aston Villa tukiwaona wakiwa pale Villa Park wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Celtic, si ndio? Lakini pia tumeshuhudia FC Barcelona wenyewe kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Atalanta, wakati Bayer Leverkusen umeweza kushinda mabao 2-0 dhidi ya Sparta Prague, huku Bayern Munich the Bavarians wakiweza kuandika historia nyingine ya kushinda mabao 3-1 dhidi ya kikosi cha Bratislava. Na ushindi huu wa Bayern Munich wameweza kuifikia rekodi ambayo waliweza kuiweka klabu ya soka FC Barcelona ya kushinda mechi nyingi katika uwanja wao nyumbani kwenye hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini pia Borussia Dortmund wenyewe wakiwa nyumbani wameshinda mabao 3-1 dhidi ya Shakhtar Donetsk, huku Brest wenyewe wakipigwa kipigo kitakatifu cha mabao 3-0 dhidi ya Los Blancos Real Madrid. Dynamo Zagreb wenyewe wameweza kuwapiga AC Milan mabao 2-1, huku Girona wakipokea kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Arsenal the Gunners. Inter Milan wakiwapiga AS Monaco mabao 3-0. Kibikizi cha Turini akiwa nyumbani ameweza kutandikwa mabao 2-0 dhidi ya Juventus. Lille wenyewe dhidi ya Benfica. Lille wenyewe wakiwa nyumbani wameweza kushinda mabao mengi zaidi 6-1 dhidi ya Feyenoord, huku Manchester City wakishinda mabao 3-1 dhidi ya Club Brugge. Na tukashuhudia mchezo mwingine kwa maana RB Salzburg wakipigwa 4-1 dhidi ya Atletico Madrid, Sporting CP dhidi ya Bologna ilikuwa ni sare bao 1-1. Sturm Graz dhidi ya RB Leipzig, Sturm Graz wameshinda bao 1-0. Stuttgart wenyewe na PSG, PSG imeshinda 4-1. Young Boys wamepigwa bao 1-0 dhidi ya Zvezda, lakini bwana kuna mwamba wa kuitwa Arne Slot amechana mikeka ya watu. Mechi 7 mtawaliwa akishinda zote, mechi ya 8 akaja kupokea kibao cha mabao 3-2 dhidi ya PSV.
Eindhoven.
PSV Eindhoven.
Na red card juu.
Yeah.
Mlitarajia kuona Arne Slot akiweza kudondosha alama katika mchezo wa hapo jana?
Yeah, hapana shaka ilikuwa hivyo.
Yeah, of course, kwa sababu pia rotation ilihusika.
Maana kwa shafuzu tayari.
Yeah, yes, walikuwa washafuzu. Kwa kuna baadhi ya wachezaji kuwepo kwenye kikosi cha kwanza, wale ambao tumewazoea kuwaona. So against PSV ambayo nayo inarejesha makucha yake kwenye ligi ya Uholanzi na ni moja kati ya timu ambayo imefanya vizuri pia kwenye mashindano ya msimu huu Ulaya. Wameenda Parc des Princes pale dhidi ya Paris Saint-Germain, wamefanya mabala yao makubwa pale. Kwa kuna namna ambayo soka la Uholanzi, kwa sababu watu wengi walifuatilii, unaweza ukikaa ukashangaa like Liverpool kupigwa na PSV. Yes, ni story kutokana na kile ambacho kimefanywa na Liverpool msimu huu, lakini bado PSV ni moja kati ya timu ambayo inacheza mpira mzuri sana ule wa Kiholanzi.
Kwangu mimi nimeshtuka. Yeah, kuona Liverpool anafungwa na PSV. Ilikuwa ni big issue kwa sababu niliamini watakuwa wanatamani kuweka record mpya kwenye mashindano. Tournament ina format mpya, mechi 8 za kwanza, niliamini Liverpool watakuwa wanatamani kushinda mechi zote 8 za kwanza. Wes, ukiangalia jana baada ya tournament kuisha ama baada ya hii mzunguko wa kwanza kuisha, kuna records mbalimbali ambazo zilikuwa outlined na UEFA. Record ya kwanza ilikuwa ni klabu ambayo imefunga goli nyingi ikatajwa pale, klabu ambayo imeshinda michezo mingi ikatajwa pale Liverpool, klabu ya kwanza kufanya kitu fulani kwenye mfumo mpya imewekwa pale, klabu ya kwanza kuruhusu goli chache kwenye mfumo mpya imewekwa pale. Kwa niliamini Liverpool yawezekana akawa anaitamani hiyo record. Kwa hiyo kwenda against PSG, baada ya kuiona lineup ya Liverpool nikasema okay, chochote kinaweza kikatokea. Lakini before the game sikuona nafasi ya PSV kumfunga Liverpool kwenye ile merits za quality ambayo Liverpool alikuwa nayo. Niliamini Liverpool ana uwezo wa kucontest against yoyote yule na akafanikiwa kumfunga. So kufungwa jana na wafeel wale wa Kamaria siku ya jana. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku ngumu kwa sababu Liverpool versus PSV yawezekana matokeo mabaya sana ambayo uta anticipate kwa mtu kama Liverpool inakuwa ni sare.
Kwamba okay, nenda kwa PSV kachukue hata sare ama uweze kuondoka na alama zote tatu, lakini kwa bahati mbaya amedondosha zote tatu. Sisemi PSV ni timu ndogo, hapana. PSV msimu huu amekuwa na run nzuri sana. Takumbuka run yake against City ile, moja kati ya timu ambazo zilikuwa superb sana kwenye mashindano. Kwa hiyo ni watu ambao akipata matokeo dhidi ya fulani anasema okay, kafanikiwa kupata matokeo, hushangai. Lakini Liverpool kwa lineup aliyokuja nayo ilibadilisha kabisa taswira ya namna ambavyo nilikuwa nauona mchezo. Leo tunamuongelea mtu kama Barcelona. Barcelona inawezekana ange top group, lakini amekuja kudondosha sare kwa Atalanta. Liverpool inawezekana ndio ilikuwa nafasi yake mpya ya kuweka hiyo record. Mtu kama Inter Milan jana niona mpaka amekuwa proud kwenye social media yao, ni X, kwamba moja kati ya klabu ya kwanza kwenye format mpya.
Mwingine mchungu kwa Manchester City, kwa sababu timu mbili ambazo possibly wanaweza kukutana nazo ni it's either Madrid ama Bayern Munich.
Yeah, na namna ambavyo hizo playoff zitachezeshwa.
Ni lini kwanza?
Playoff ni kesho.
Draw inachezwa kesho.
Draw.
Draw inachezeshwa kesho, yes.
Draw ya playoff. Draw ya playoff ni kesho, na namna hizi zitakavyofanyika ni kwamba una uwezo wa kukutana na wapinzani wawili ambao kwenye rank zile za coefficient, anaziita UEFA coefficient rankings, mmetofautiana. Kwa hiyo mtu kama Monaco yeye ana possibility ya kukutana na mtu kati ya PSG ama Benfica, wakati Brest pia naye ana uwezo wa kukutana na PSG ama Benfica. Lakini Sporting Lisbon pamoja na Club Brugge wao wana uwezo wa kukutana na Atalanta na Borussia Dortmund, huku Celtic na Manchester City watakutana na either Real Madrid ama Bayern Munich kila mmoja, huku Feyenoord yeye ana uwezo wa kukutana na mtu kama Juventus. Feyenoord na Juventus wao wana uwezo wa kukutana na mtu kama PSV pamoja na AC Milan. Lakini sasa ikishapangwa hiyo draw siku ya kesho, ikajulikana nani atacheza na nani, washindi wawili ambao watafuzu kutoka kwenye hiyo hatua wao, I mean washindi 8 watakaofuzu kutoka kwenye hiyo hatua wataenda kuungana na 8 ambao wamesha qualify ile hatua ya 16 bora. Ukitoka pale itapangwa draw nyingine tena ambayo itawakutanisha waliokuja sasa kwenye 16 bora na wale waliokuwepo kwenye 16 bora. Sasa kwenye tukitumia mfano wa fixture ambazo ni possible kutokea, ni fixture baina ya, tuanze na PSG na Benfica. Ikitokea hizi timu kubwa kubwa sasa, ikitokea PSG amequalify kutoka kwenye hii round ya playoff, amefika hatua ya 16 bora, anaweza kukutana na Liverpool ama FC Barcelona. Kuna shughuli bado pevu kwa PSG. Lakini tukimwangalia hapa mtu mwingine mkubwa ni huyu Man City, Real Madrid pamoja na Bayern Munich. Ikitokea wakafuzu kwenda hatua inayofuata, basi huko watakutana na kati ya Atletico de Madrid pamoja na Bayer Leverkusen. Lakini ikitokea mtu kama Juve na AC Milan wakafuzu kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata, wanaweza kukutana na mtu wa kati ya Arsenal ama International de Milan. Kwa unaona bado kuna huo msisimko wa kupata big match nyingine. PSG anaweza akaja akifuzu, kuna big match mbele yake, kwa sababu akifuzu tu PSG kwenda hatua ya 16 bora ni either tuone PSG versus Liverpool ama PSG versus Barcelona. Madrid, Man City ama Bayern Munich, mmoja wapo akifuzu, maana hapa obviously watafuzu wawili. Madrid, Bayern ama Man City, lazima watafuzu wawili. Wote watakaofuzu kwenda kwa hatua ya 16 bora, inawezekana tukaona tie kati ya Madrid versus Atletico ama Man City versus Atletico ama Bayern versus Atletico ama Bayer Leverkusen. Kwa naona hizi zote ni game fulani exciting. Juve pamoja na AC Milan wakifuzu, inawezekana tukaja tukaona hatua inayofuata either Juve versus Arsenal ama AC Milan versus Arsenal au Juve versus Inter ama AC Milan versus Inter Milan.